A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalin sayyiduna Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahima wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahima wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majidun. Ya ayuha nnasu usikum wa nafsi bitaqwallahi azza wa jal wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuquhu min haythu la yahtasib wa man yattaqillaha yaj'al lahu min amrihi yusra. Qala Allahu ta'ala wa man yuti' llaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Wa qala aidan wa man ya'si llaha wa rasulahu faqad dhalla dhalalan mubina. Wa qala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ad-dinu nasiha. Amma ba'd. Ndugu zangu Waislamu, leo tunazungumzia juu ya Ahlul Baiti, juu ya Ahlul Baiti tunazungumzia, na bado tuna hamu ile ile. Kila tunapozungumzia Ahlul Baiti, maanake watu wajue kwamba lengo letu kubwa si kudofu, sio kupiga madongo, wala si kuleta mdahalo. Tunapozungumza Ahlul Baiti, maana yake tunakusudia kwamba pale walipokosea masahaba mpaka dini hii ikavurugika, mpaka wakauana watu, na mpaka hii leo tangu watu wameuana huko nyuma, masahaba wenyewe kwa wenyewe, na ikawa kwa bahati mbaya hapajapatikana muafaka Waislamu kukaa pamoja. Kwa hivyo tunapozungumzia tunakusudia kwamba watu wajue kitu gani kilituweka mbalimbali sisi Waislamu, na tufanye nini sasa? Tufanye nini mpaka turudi kwenye umoja wetu, kwa sababu wale waliofanya makosa za mazao hizo watahukumiwa kwa makosa yao. Mimi na wewe hatuna pepo ya kumtia mtu, ya kumtia sahaba, wala hatuna moto wa kumtia motoni sahaba. Lakini juu yetu mimi na wewe tuangalie utelezi ulikuwa wapi, watu wametelezea wapi, masahaba waliangukia wapi, halafu sisi turudi katika ile ile nini ya Mwenyezi Mungu, waktasimu bihablillahi jamia. Tusiwe bado tunaendeleza vurugu, bado tunaendeleza ubishani na ushabiki, wakati tunaelewa kwamba haya mabishano yetu na ushabiki wetu tunaofanya huu hautotusaidia kitu. Allah ameshasema waktasimu bihablillahi jamian wala tafarraku. Basi shikamaneni katika kamba ya, musifarikiane katika kamba ya Allah, musifarikiane. Kwa hivyo tunapozungumza haya mambo ya Ahlul Baiti, tunapozungumza mambo ya Sayyidina Ali, tunapozungumza mambo waktasimu, tunakusudia kwamba watu watambue, waelewe kilichotokea kwa masahaba sisi kwetu kina madhara gani? Je, sisi ndio tuache hivyo hivyo, twende hivyo hivyo? Hapana. Juu yetu sisi walipokosea wenzetu sisi turekebishe. Kwa hivyo kila tunapozungumza, makusudio ya mazungumzo yetu yatulete katika umoja. Wakunu maasadikina, hapa ndio tunapopataka. Takullaha wakunu maasadikina, mcheni Mwenyezi Mungu na kuweni pamoja na waliosadikisha, waliosadikishwa. Wamesadikisha na wao wakasadikishwa kwamba wao ndio watakuwa viongozi wetu. Na aya hii kama tunavyosema siku zote imeteremshwa, waliipokea masahaba. Mtume kaipokea na masahaba wakaipokea. Ya ayyuhalladhina amanu takullaha, enyi mlioamini muogopeni Allah. Tumuogope kwa nini? Kwa ile amri inayokuja, wakunu maasadikina, na muwe pamoja na waliosadikisha Ahlul Baiti. Mtume akasema nimekuachieni, mimi naondoka, nimekuachieni vitu viwili, kama mtashikamana navo hamtopotea milele. Nimekuachieni kitabu na Ahlul Baiti. Maneno haya yote hatukuanza kuambiwa mimi na wewe. Maneno haya walianza kuambiwa masahaba, na masahaba wakayakubali. Lakini siku zote tunasema na wao masahaba walikuwa binadamu vile vile. Ilipofika wakati wa kutii, wale wale masahaba wanaelewa, imekuja kwa Kiarabu na lugha yao Kiarabu, ya ayyuhalladhina amanu taqullaha wa kunu ma'asadiqina.
Kuweni muogopeni Mwenyezi Mungu. Wanaambiwa masahaba waliofahamu Kiarabu wako pamoja na Mtume. Jibril anaondoka, wanapewa habari hizi. Takullaha wa kunu maasadiqina. Muogopeni Mwenyezi Mungu na mukae pamoja na wakweli. Ai, mukae mshikamane katika kitabu na watu wa nyumba ya Mtume asadiqina. Lakini wao walikubali, na Mtume akawaambia, nikiondoka nyinyi mtashikamana ni wapi? Mtashikamana na sadiqina, mtashikamana na Ahlulbaiti. Lakini bahati mbaya, siku aliondoka Mtume, sasa wale walioambiwa wakunu maasadikina, wale walioambiwa nimekuachieni vitu viwili, kama mtashikamana navyo hamtopotea, wakagawika sehemu mbili. Wengine wakatii hii amri, hizi amri wakazitii. Wengine wasema hatukubali, sisi tunamtaka huyu, sisi tunamtaka huyu. Wale walioelezwa na Allah, yale yaliyoelezwa na Mtume yakawa kama hawakuelezwa. Sasa sisi tunapozungumza haya tunakusudia kwamba kuwarudisha watu Waislamu turudi, tusibakie katika pale pale walipoteleza wenzetu, kwa sababu na hizi aya na sisi zinatuhusu. Wakunu maasadikina sio kwamba ilikuwa pamoja na masahaba tu. Hii aya imewaamrisha masahaba, ummati Muhammadi, ummati Muhammadi wote. Sasa na mimi na wewe tunatakiwa vile vile tutii kama walivyotii wale walivyotii wakati wa ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam, masahaba radhiyallahu anhum. Na mimi na wewe tutii vile vile. Na kama walifanya makosa masahaba wakakataa kutii amri hii, na mimi na wewe kama tutawafuata, maana alitokea makundi mawili, kuna kundi limetii na kuna kundi likakataa. Sasa kwa kutii waliotii na kwa kukataa waliokataa, haitupasi tena mimi na wewe kusema hatuna pa kwenda. Aya ile wakunu maasadikina iko pale pale. Shikamaneni na vizito viwili, maneno ya Mtume haya, kama mtashikamana navo hamtopotea milele, iko pale pale. Sasa na mimi na wewe tuache maneno ya kijahili. Sasa bana, haya maneno ya Mashia, Mtume ameyasema haya maneno si kwa Mashia. Allah ameileta hii aya, sio aya ya Mashia, aya ya ummati Muhammad. Na kama walitokea wakakataa, kwa wale waliokataa, mimi na wewe hatutawasaidia kitu. Kelele tutapiga kazi bure. Kelele tutapiga kazi bure. Aona hapa ndugu yangu Muislamu, Nuhu alipoona mtoto wake anaangamia, Nuhu alipoona mtoto wake anazama, Nuhu ni nabii Na huyu anayezama sasa ni mtoto wa nabii si rafiki wa nabii. Cheo chake usikifananishe na sahaba, ni mtoto wa nabii. Yaani uunganisho wake yeye huyu mtoto na baba yake ni damu, sio maji, damu. Sasa Nuhu alipomuona mtoto wake anazama, akapiga kelele. Alipopiga kelele, Allah akamwambia, ya Nuhu innahu laisa min ahlika. E Nuhu. Nuhu anapiga kelele, anamwambia Mwenyezi Mungu, mtoto wangu ya Allah anazama. Na Nuhu anajua akizama mtoto wangu maana yake ataingia motoni. Akaona haya yameshakuwa makubwa. Sasa akamlingania Mungu ili asalimike mtoto wake. Alivyomlingania, tunasema hivi ili kukujulisha wewe ummati Muhammad, hata ukimlingania yoyote utakayemlingania, madhali anahesabika kupata adhabu, amekataa ya Mwenyezi Mungu, amekataa ya Mtume, basi huyu atapata adhabu tu. Na haya matetezi yetu sisi hayatosaidia wala hayatakuwa kwamba ndio sababu eti kakataa ya Mungu, kakataa ya Mtume, basi kwa makelele yetu sisi, mimi na wewe, basi iwe ndio sababu ya salimike. Mimi na wewe tujirekebishe. Kama yuko aliyepatia na yupo aliyekosea, basi mimi na wewe tumuunge mkono aliyepatia, bila ya kutia dharura za kijinga. Nuhu anamlingania mtoto wake, Mwenyezi Mungu, uliniambia nitanusurika mimi na watoto wangu na ahali zangu. Vipi leo? Mbona mimi nimenusurika, mtoto wangu anaangamia? Allah akamwambia, ya Nuhu innahu laisa min ahlika. E Nuhu, huyu sio katika watu wako.
Mtoto wake Nuhu aambiwa na Mwenyezi Mungu, huyu siye katika mtoto wako, sio katika watu wako. Innahu amalun ghairu salihi, huyu mwanao matendo yake hayakuwa mazuri, kwa hivyo usimtetee tena. Mbele kule akaambiwa, kama utajaribu kuleta leta maneno, mtoto wako ameshakosea, nimeshamhukumu, wewe unaleta maneno, basi ujue wewe utakuwa miongoni mwa majahili, na jahili mahali pake siye poponi. Kwa hivyo Nuhu anakemewa, anaambiwa usimtetee huyu, usimtetee huyu, sio katika watu wako, kwani matendo yake hayakuwa mazuri. Ina maana Allah kama vile alivyosema, waman yuti llaha wa rasulahu fakad faza fawzan adhima, yule ambaye atakayemtii Mwenyezi Mungu, kuwa kunu masadikina, akamtii mtume, taraktu fikum mustakhalaini, huyu atakuwa amefanikiwa. Huyu atakuwa fakad faza fawzan adhima. Maneno ni mawili tu, atakuwa kafuzu kufuzu kukubwa. Na yule ambaye atakayekataa akaasi, waman yasi llaha wa rasulahu, atakayemuasi Mwenyezi Mungu na mtume wake, basi huyu atakuwa amepotea upotevu mkubwa. Kwa hivyo makelele yetu mimi na wewe hayatumsaidii kama yalivyokuwa makelele ya Nuhu hayakumsaidia mtoto wake, basi na makelele yetu mimi na wewe hayatomsaidia sahaba ambaye alikataa ya Mungu akakataa ya mtume. Kwa hivyo mimi na wewe pia hayatutusaidia makelele yetu sisi wenyewe. Sisi tunatakiwa tukubali msamaha wetu, mafanikio yetu yatakuja pale ambapo sisi sasa tutakapoyashika. Wenzetu walilikataa hili, wakunu masadikina, wakakataa. Vile vile wetu wakakataa, wameachiwa vitu vizito viwili, wakakataa kufuata, basi wamekataa hao. Na mimi na wewe tukikataa, basi hukumu ni ile ile. Wenye kumtii Allah na mtume wake amefuzu kufuzu kukubwa. Atakayemwasi Mwenyezi Mungu na mtume wake, basi amepotea upotovu mkubwa ulio mbali sana na haki. Maneno ni mawili, lakini maneno ya kufanya nini? Ya kukebehi. Mengine ukiyasema wewe utaona unawasaidia masahaba waliokataa kufata, lakini itakuwa unawakebehi. Bwana mmoja anasema sisi watu wa sasa tunapaswa kutambua kwamba yako waliofanya maswahaba. Maswahaba wamefanya mambo mengi kabisa. Ndiyo anakiri wamo waliokosea wakapotea wakafanya sivyo, lakini mbona tunawagusa, tunawadofu sana hawa waliokosea kosea tu, mbona basi hatukumbuki hata mema yao? Wanasema tusizungumze makosa yao, kumbe hatuzungumzi makosa yao kwa niaba ya kwamba sisi kuwadofu. Tunazungumza makosa yao sisi tulio sasa tujue kwamba hawa wamekosea hapa, na sisi sasa turekebishe hapa. Huyu bwana anasema basi tumekuwa kama nzi. Manake nzi yeye anapigia kelele pale penye uchafu tu, kaingia kwenye kidonda hapo ndo atapigia kelele, kaingia kwenye mavi hapo ndo atapigia kelele, kaingia kwenye matapishi hapo ndo atapigia kelele. Lakini pakiwa pana chakula, pana biriani, pana mboga mboga nzuri, nzi hapigi kelele. Sasa anafananisha na sisi tunayoyazungumza haya, sisi anatufananisha na nzi. Kumbe sisi hatufananisha, ni makosa kutufananisha na nzi. Kwa sababu gani? Sisi tunatumia aya na maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, na kashasema Mtume. Na haya kwa masahaba sio alileta maasi madogo, sio alileta matokeo madogo, yametokea baada ya masahaba kukataa rai ya Mwenyezi Mungu. Taraktu fikum thakalaini, hii ni rai ya Mtume. Halafu akasema wakunu masadikina, hii ni rai ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ni amri, ni amri, hizi zote amri. Sasa walipokataa ndiyo yalipojitokeza madhara na wakafa watu wengi, masahaba wengi wamekufa, wakauana kwa mapanga. Na sio masahaba tu, bali ilikwenda mpaka mwisho wale waliobasiriwa kwamba hawa ndio wataongoza Uislamu nao wakauliwa wote. Sasa tunachotaka Wala hatusemi hivi eti kuna sahaba tunayemchukia. Si juu yetu sisi. Tizama Mtume Mwenyezi Mungu anasema hivi, Muhammad sallallahu alaihi wasallam kama engefanya ujanja ujanja katika hii dini, ningeukata mshipa wake wa shingo. Engefanya ujanja Muhammad akaleta leta maidoido akafanya anavyotaka yeye, basi Allah anasema mafuhumu, Allah anasema ningeukata mshipa wake wa shingo. Sasa hawa tizama matokeo yake. Sio kwamba wameleta mambo ya udanda udanda, lakini pia wamewaua Ahlu Baiti wale walioambiwa kwamba hawa ndio watakuwa kiongozi wenu. Itakullaha wakunu maa sadikina. Wale sadikina wale walipokataa maswahaba, kundi moja likawaua wale sadikina. Sasa usilete mfano wa nzi hapa. Hapa tunataka tuungane, na ili tuungane lazima turudi pale pale. Wakunu masadikina, Waislamu tuwe na wasadikina. Tumeachiwa viwili, basi tuheshimu hivi viwili, na kama haikuwa hivyo basi jawabu ni hii hapa, ya Nuhu innahu laisa min ahlika. Anaambiwa Nuhu, anamtetea mwanawe, anaambiwa huyu sio katika wewe. Kwa nini? Kwa nini? Innahu amalun ghairu salih, matendo yake hayakuwa mazuri. Kwa hivyo tutaendelea mbele, uelewe kuanzia sasa, yoyote ambaye matendo yake si mazuri, matendo yake ni mabaya, basi ujue hana utetezi. Usifanye kazi ya utetezi ya mtu ambaye matendo yake yalikuwa mabaya. Na tena tizama, tunamalizia. Nuhu aambiwa matendo yake yalikuwa mabaya, mtoto wako, lakini yale matendo ya mtoto wake hayakusababishwa kuwa nabii, hayakusababishi kuwa mtu yoyote. Matendo yake yalikuwa matendo tu, lakini masahaba radhiallahu anhum wao matendo yao yalisababishwa mpaka ikabidi wale ambao walioambiwa, waliopewa amri kwamba hawa ndio watakuwa viongozi wetu, wakauawa wote. Kwa hivyo msitoe mifano. Tunachotaka kilichokuwa bora kwetu sasa sisi kurudi katika hizi amri ya Mwenyezi Mungu, ya ayyuhalladhina amanu takullaha, enyi mlioamini muogopeni Mwenyezi Mungu. Kwa nini? Wakunu masadikina, na muwe pamoja waliosadikisha. Tuwe upande ambao utafanikiwa ni ule upande utakaokuwa ni wasadikina. Wewe ukisema huu upande wa mashia sawa, ukisema upande wa mabilisi sawa, lakini upande utakaoshikamana na sadikina, ukapata uchungu kwa yaliyotokea kwa sadikina, ukapata taabu kwa yaliyofika kwa sadikina, wewe ndio utakuwa umefanikiwa. Na yule atakayekataa amekwisha, amekwisha, amekwisha. Kwa hivyo tunachosema ndugu zangu, waktasimu bihablillahi jamia, tushikamane katika kamba ya Mwenyezi Mungu sote, na tena kushikamana kwetu tuwe chini ya bendera ya Allah ya la ilaha illallah, na viongozi wetu tusimame pale pale waliposimama masahaba wengine, maana waligaika sehemu mbili, sehemu moja ikakataa, sehemu nyingine ikakubali. Kwa hivyo sisi tuwe upande waliokubali, ukiwa ndio Shia, ukiwa nani, lakini uwe upande wa sadikina. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barakallahu li wa lakum bil Qur'ani al-azim wa nafani wa iyyakum bil ayati wa dhikri al-hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha al-azim li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim.